Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Habari kubwa leo hii ni tukio la ajali ya lori la mafuta ya petroli lililopinduka eneo la Msamvu mkoani Morogoro na kuwaka moto muda mfupi baada ya watu kuanza kuchota mafuta kisha kuwaunguza na hivyo kusababisha vifo vya watu wapatao 57 kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi. Sasa baada ya taarifa hiyo, vyama mbalimbali vya siasa nchini Tanzania tayari vimeanza kueleza masikitiko yake juu ya tukio hilo lililomeza maisha ya Watanzania wenzetu. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tayari kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter kimetwiti kwamba moto Morogoro. Tumepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa za awali za vyombo vya habari kuwa takribani watu 100 wameungua moto, wengi wao wamefariki dunia, wengine wengi wamejeruhiwa vibaya. Chanzo kikidaiwa kuwa mlipuko wa lori lilobeba petroli eneo la Msamvu Morogoro. Moto Morogoro. Tumepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa za awali za vyombo vya habari kuwa takribani watu 100 wameungua moto, wengi wao wamefariki dunia, wengine wengi wamejeruhiwa vibaya. Chanzo kikidaiwa kuwa mlipuko wa lori lilobeba petroli eneo la Msamvu mkoani Morogoro. Hii ni kwa mujibu wa Chadema. Sasa halafu anasema wakati sote tukifuatilia taarifa za kina katika hatua hii ya awali, Chadema inatoa pole kwa Watanzania wote walioguswa na ajali hiyo mbaya. Mamlaka zinazohusika kwa kushirikiana na wananchi wa eneo hilo zifanye juhudi za uokoaji kadri inavyowezekana. Wakati sote tukifuatilia taarifa za kina katika hatua hii ya awali, Chadema Tanzania inatoa wito kwa watu wote, Watanzania wote walioguswa na ajali hiyo mbaya, mamlaka zinazohusika kwa kushirikiana na wananchi eneo hilo zifanye juhudi za uokoaji kadri inavyowezekana. Moto Morogoro ni Chadema hao wakiwa wametoa taarifa yao hiyo ya kupokea kwa masikitiko ajali hiyo ya moto. Vile vile kwa upande mwingine, chama cha ACT Wazalendo kinachoongozwa na Zitto Zuberi Kabwe kimetoa taarifa yake chenye kinasema chama cha demokrasia, chama cha ACT Wazalendo kimepokea kwa mshtuko mkubwa habari ya vifo vya watu zaidi ya 50 vilivyosababishwa na mlipuko wa gari la mafuta katika eneo la Msamvu Morogoro. Chama cha ACT Wazalendo kinatoa pole kwa wote waliojeruhiwa na familia za waliofikwa na mauti. Tunawaomba Mwenyezi Mungu awaponye waliojeruhiwa na azilaze mahala pema roho za waliofariki. Katika video zinazosambaa mitandaoni inaonekana askari wa jeshi la zimamoto wakiwa wamechelewa kufika katika eneo la tukio, na walipofika walitumia muda mwingi bila kuchukua hatua ya upesi kuwanusuru watu waliokuwa wanateketea kwa moto. Hii ni taswira ya wazi ya udhaifu wa jeshi la zimamoto, hasa kwenye kuitikia upesi matukio ya ajali yanapotokea na nyenzo za kufanya kazi. Tunalitaka jeshi la polisi na waziri wa mambo ya ndani kuwajibika kutokana na udhaifu na uzembe huo. Serikali pia ihakikishe kuwa makampuni ya mafuta yanakatiwa bima dhidi ya ajali na majanga kama haya. Tunatumia fursa hii pia kutoa rai kwa Watanzania wote kuacha tabia ya kukimbilia magari ya mafuta yanapopata ajali kwa ajili ya kuchukua mafuta. Tukio la leo lililopoteza maisha ya Watanzania wenzetu wengi linatufundisha kuwa tabia hii ambayo inazoeleka katika jamii yetu ni hatari sana. Ado Shaibu, katibu wa itikadi, uenezi na mawasiliano na umma ACT Wazalendo, tarehe 10 Agosti 2019 ametoa taarifa hiyo. Na hiyo ni kwa mujibu wa ACT Wazalendo kupitia kwa Ado Shaibu ambaye ndiye kiongozi katika masuala hayo ya upashanaji habari, itikadi, uenezi na mawasiliano kwa umma. Taarifa rasmi zaidi zinaendelea kutolewa na mamlaka husika. Kama kuna uzembe uliofanyika nadhani tutafahamu kama anavyosema Ado, kama sio pia nadhani serikali ndio wenye mamlaka ya kueleza kwa kina Wapi ni wapi, lipi ni lipi, chanzo ni kipi na mengineo mengi yanayohusu. Mimi nimesoma kama alivyotuma Ado Shaibu, lakini wenye mamlaka na imani wataendelea kutupatia taarifa kama ambavyo wamefanya kwenye taarifa za awali ambazo tayari nimeripoti Gilly Bonny Online TV. Kama bado hujaisikia, basi tafadhali hii hapa tunaweza tukajikumbusha, sio vibaya. Mwisho, usisahau kutupa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Ni taarifa ya kusikitisha, majonzi na maumivu vile vile kwa miongoni mwa Watanzania walio wengi. Inasikitisha, ndivyo tunavyoweza kusema baada ya lori la mafuta ya petroli kupinduka eneo la Msamvu mkoani Morogoro na kuwaka moto muda mfupi baada ya watu kuanza kuchota mafuta hayo yaliyotokana na mlipuko wa lori hilo. Tukio hili limetokea mapema leo Jumamosi majira ya saa 2 asubuhi. Baadhi ya mashuhuda wameshuhudia miili iliyoungua vibaya kwa moto imelazwa pembeni mwa barabara ya Dar es Salaam Morogoro, wengi wakiwa ni madereva bodaboda na mamalishe wanaofanya shughuli zao maeneo ya jirani. Kamanda wa polisi mkoani Morogoro, anaitwa Wilbard Mutafungwa, amesema karibu watu 57 wamepoteza maisha katika ajali hiyo iliyotokea majira ya saa 2 asubuhi.
Leo majira ya asubuhi kwenye muda wa saa 2:20 hivi tulipokea taarifa kwamba kuna gari ambayo ilikuwa imetokea Dar es Salaam, uelekeo wake hatujajua, ilikuwa imekaribia maeneo ya Msamvu stand. Gari hiyo ambayo ni tenka la mafuta lililokuwa limebeba mafuta aina ya petroli lilianguka upande wa kushoto mwa barabara likielekea uelekeo wa Dodoma, uelekeo wa Iringa. Gari hilo baada ya kupinduka, mafuta yalianza kumwagika. Sasa eneo hili kuna watu ambao wako jirani, kuna waendesha pikipiki na watu wengine, kwa sababu ni karibu na makazi ya watu. Walijitokeza kwa ajili ya kuchota mafuta ambayo yalikuwa yanamiminika kwa kasi kubwa, lakini katika hali ya ghafla ukajitokeza moto mkubwa ambao umelipuka hapa. Wanaotoka Dar es Salaam tunawaomba wapitie Old Dar es Salaam Road ambayo inakwenda kuunganika na barabara inayotoka Pangawe kwa ajili ya kutokezea maeneo ya Msamvu kuelekea mikoa ya kusini au Dodoma. Lakini wale wanaotoka Dodoma, wanaotoka Iringa na wenyewe wamepata diversion yao kwa kule mjini. Tunafanya hivyo makusudi ili magari yaendelee kupita wakati sisi tunaendelea na zoezi hili la kuzima moto. Kwa hiyo ndugu zangu, hiki ndio kilichotokea. Tunawaomba pia wananchi wa eneo hili waendelee kukaa mbali na eneo hili ili tusiweze kupata majanga mengine makubwa zaidi. Lakini wale ambao walishafanikiwa kuiba mafuta, kuna wengine ambao tunaambiwa mafuta yako kwenye nyumba zao. Jeshi la polisi linaendesha msako sasa hivi. Tunawaomba kama mtu ana kiasi chote cha mafuta akitoe nje ili kuepuka madhara makubwa yanaweza kujitokeza eneo hili. Bado tunachunguza, lakini ajali hii imetokea baada ya gari kupinduka na watu kusogea hapa kwa ajili ya kuchukua mafuta ya petroli. Sasa ilitokea nini moto ukajitokeza, ndo bado tunachunguza, ikiwa ni pamoja na kuwahoji watu mbalimbali, kwa sababu tangu tumefika hapa kazi kubwa ilikuwa ni kuokoa hii miili iliyoko hapa kwenye eneo la tukio. Mtupe nafasi ili tujiridhishe na tufanye uchunguzi wa kutosha, baadaye tutakuja na taarifa nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu, hiki ndio kilichotokea. Tunawaomba pia wananchi wa eneo hili waendelee kukaa mbali na eneo hili ili tusiweze kupata majanga mengine makubwa zaidi. Lakini wale ambao walishafanikiwa kuiba mafuta, kuna wengine ambao tunaambiwa mafuta yako kwenye nyumba zao. Jeshi la polisi linaendesha msako sasa hivi. Tunawaomba kama mtu ana kiasi chote cha mafuta akitoe nje ili kuepuka madhara makubwa yanaweza kujitokeza eneo hili.
Ajali hiyo imetokea umbali wa kilomita 200 kutoka kituo kikuu cha mabasi Msamvu ukitokea Dar es Salaam. Baadhi ya mashuhuda wameeleza kwamba baada ya lori hilo kupinduka, watu walianza kuchota mafuta hayo. Wamesema mmoja wa waliokuwa wakichota mafuta hayo alikuwa akivuta sigara, kwamba ndiyo chanzo cha mlipuko huo. Mmoja wao amesema ameona waendesha bodaboda wakigombania kuchota mafuta kwa kutumia vyombo mbalimbali.
Miili ya waliofariki dunia inaondolewa eneo hilo na askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ, jeshi la polisi na zimamoto, na baadhi wamepelekwa katika hospitali ya mkoa wa Morogoro. Akizungumzia tukio hilo, mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Stephen Kebwe amesema jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ lipo eneo la tukio, huku magari ya kuzima moto zaidi ya 4 yakiwa eneo la tukio. Haijawahi kutokea maafa makubwa namna hii hivi Morogoro. Lori lililokuwa limepakia mafuta ya petroli limeanguka pembeni mwa barabara mpaka hapa Msamvu na kuanza kuvuja mafuta ambayo yalisambaa umbali wa mita 100. Anasema Kebwe. Baada ya moto kudhibitiwa, tunaangalia maiti nyingine zilizokuwa zimebanwa na lori la mafuta. Madaktari wote waliopo manispaa ya Morogoro tumeshawapanga hospitali ya mkoa kutoa huduma kwa majeruhi. Wagonjwa wenye nafuu tutawahamishia wodi nyingine kupisha hii dharura, anasema Kebwe.
Jeshi la ulinzi liko hapa upande mmoja na upande mwingine, na jeshi la zimamoto la mkoa wanaendelea kuzima moto huu. Tuna hakika hali ikiendelea, na tumekubaliana maji yote katika manispaa ya Morogoro yameelekezwa kwenye eneo hapa Msamvu. Mwandishi, tukio la namna hii katika historia ya mkoa wetu wa Morogoro haijawahi kutokea maafa makubwa namna hii hata katika historia ya nchi yetu. Bahati mbaya kabisa ajali hii imetokea, tenka ambayo ilikuwa imebeba mafuta ya petroli asubuhi hii kwenye saa 2 likaanguka pembeni mwa barabara hapa Msamvu na kuanza kuvuja mafuta ambayo yalikuwa na ambamba pembeni mwa barabara, kwa kama amechukua umbali zaidi ya mita 100. Na kwa bahati mbaya jirani hapa kulikuwa na kijiwe cha bodaboda.
Lakini huyu hapa ni moja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.